Mtazamaji, imebaki siku 17 wapiga kura kuwachagua viongozi wapya na wagombea wa maeneo tofauti wanaendelea kutumia muda uliosalia kushawishi wapiga kura. Katika kaunti ya Busia, kiti cha ugavana kimewavutia wagombea watano, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Robert Malala, kila mmoja anajizatiti huku akitafuta uungwaji mkono wa makundi tofauti.
Daniel Mogoria ambaye anawania kiti cha ugavana kaunti ya Busia kupitia kwa chama cha National Agenda Party of Kenya alikita kambi katika eneo la Teso, akianza na mkutano wa wazee wa jamii ya Iteso yani Emorimor eneo la Kakapel Teso Kaskazini, kisha mkutano wa kisiasa katika eneo la Simbachai Teso Kusini. Akielezea manifesto yake mbele ya wapiga kura, Mogoria amesema kwa amenuia kuwekeza zaidi katika miradi za kuboresha uchumi wa kaunti ya Busia.
Jambo langu la kwanza ni kuboresha uchumi ya Busia. Ninataka kuwapunguzia mizigo ya kiuchumi. Ninapopeana basari isiyopungua shilingi 5,000. Ni ukosefu ya pesa ya kufanya biashara, mzigo wa kulipa mwalimu wa ECD wa ziada. Nitaongeza walimu wa ECD 800. Nihakikishe tuko na kiwanda ya samaki kule Budalangi, kiwanda ya pamba kule Funyula, kiwanda ya njugu na sunflower kule Butula, industrial park kule Matayos, na ile ya mbolea na Mbale, na nikimaliza ile ya matunda Teso Kaskazini. Kumaliza hii ya muogo.
Mwaniaji wa kiti cha ugavana kupitia kwa chama cha DAP-K Moses Mulomi amejitokeza wazi na kupuuzilia mbali hatua viongozi wa chama hicho kutangaza kumuunga mkono mgombea ODM Dr. Paul Otuoma na wanachama kutoka tawi la Butula kutangaza kumuunga mkono John Sakwa Bunyasi wa ANC. Mulomi ambaye pia naibu gavana kaunti ya Busia amesema kwa hatua hiyo haitatingiza malengo yake, ila yungali kwenye kinyang'anyiro hicho hadi debeni.
Sina uoga wowote, sina tashwishi yoyote. Wale ambao wamezungumzia kwa muda mrefu juu ya zoning, wengine wanasema oh, Mulomi na timu yako wametolewa, oh, Mulomi watawachia wengine. Hatutangatuka hata kidogo, tutaendelea mpaka mwisho. Wananchi ndio wataamua, na wananchi nawahakikishia watu wa Busia ya kwamba nikipata nafasi ya kuwafanyia kazi, nyinyi wenyewe mtajionea kwamba mimi ni mchapakazi. Naomba kura na tunatembea mashinani, pengine hatupigi kelele kwa barabara sana, lakini sijajua kama watu wa Busia wanataka kelele, wanataka maendeleo, wanataka kazi ichapwe, au wanataka watu wapigane.
Akiungwa mkono na mgombea mwenza wake Tom Ipomai, wamewataja viongozi na wanachama walioasi kambi yao ya kuwa ni wasaliti mbali na kuwa mzigo katika kampeni za timu hiyo.
Hiyo uongo tarehe 9 itawaonyesha ya kwamba ni uongo. Wananchi, in fact sisi tukiwa tiketi yetu tuna represent the silent majority ya Busia. Wale ambao wanatuamini hawapigi kelele, wamefika kiwango wanajua ni nini wanataka Busia iende, ni njia gani wanataka waende.
The people who defected are not our competitors, okay? If the only person who's competing us, and if he defects, who will actually take seriously is Otuoma, Bunyasi, Mogoria, and Olo.
Olo.
Just carry the message very clearly. Those people are moles. They had absolutely no value they added to our campaigns. It is what is called in English, good riddance.
Huku hayo yakijiri, baraza la jamii ya Luo katika kaunti ya Busia wakiongozwa na Victor Okech walitangaza hadharani kumuunga mkono Dr. Paul Otuoma kuwania kiti cha ugavana na kusisitiza kuwa hawatapigia mwaniaji yeyote ambaye hayuko katika chama cha ODM. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Gavana.